And what I want to promise the African people is that I am going to lead from the front to ensure that we achieve the visions of the founding fathers of our continent.
Habari kuhusu kuungwa mkono kwa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa AU, yani African Union, ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana katika vyombo vya habari na miongoni mwa wanasiasa pamoja na wachambuzi wa kisiasa. Kama unavyojua, Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Kenya na aliyegombea urais mara kadhaa amekuwa akifanya juhudi kubwa zaidi za kushinda nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, huku baadhi ya mataifa zaidi ya 20 yakimuunga ama yakionyesha dalili ya kumuunga mkono. Na mataifa haya ni kama Mauritius, Togo, Equatorial Guinea, Gambia, Senegal, DRC, Tanzania, Guinea-Bissau, Angola, Algeria, DRC, Uganda, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Burundi, Seychelles, Ghana na Sudani ya Kusini. Kwa upande mwingine, Rais William Ruto pia amekuwa akifanya juhudi za kuhakikisha kwamba Raila Odinga anashinda katika kinyang'anyiro hiki.
That candidates for the position of the next chairperson of the Africa Union Commission would be nominated by the Eastern African region states in accordance with the statutes of the AU Commission, the rules of procedure, and the Africa Union policy organs and decisions of the Assembly of Heads of State and Government. Your Excellency, my dear brother, I thank you most sincerely for accepting to support Kenya's candidature for the position of the chairperson of the Africa Union Commission 2025-2028.
Huu ni ushindani mkubwa na ni muhimu kuelewa sababu na muktadha wa kisiasa na kidiplomasia unaozunguka uchaguzi huu wa uongozi wa AU. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata zingine, bila shaka tutakuwa tunakikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.